Hayawe yawe yamekuwa tena katika upande mzima wa kimichezo. Tunajua Tanzania kipaumbele tunachokipa sasa hivi ni upande mzima wa michezo, ambao kila mmoja anatakiwa afanye michezo ili kuimarisha afya ya kwako. Lakini pia tunamwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekipa kipaumbele michezo katika timu mbili ambazo zinaongoza kati ya Young Africa pamoja na Simba Sports Club. Na kubwa kuliko kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na klabu ya Simba. Mabosi wa klabu ya Simba wameanza mazungumzo ya kumsajili kiungo mkabaji raia wa Guinea Mohamed Damaro mwenye umri wa miaka 22. Damaro ambaye kwa sasa anaichezea Hafia FC ya Guinea alijiunga na klabu hiyo mwaka 2020 akitokea Milo FC. Damaro ameonyesha nia ya kujiunga na Simba, jambo ambalo linaweza kurahisisha mchakato wa usajili wake. Mbali na kucheza kama kiungo mkabaji, Damaro pia ana uwezo wa kucheza kama beki wa kati, sifa inayomfanya kuwa mchezaji mwenye thamani kubwa kwa klabu yoyote inayomtaka kuimarisha safu yake ya ulinzi na kiungo. Simba Klabu inajulikana kwa jitihada zake na kuboresha kikosi kila msimu. Inaonekana kuendelea na mipambano kabambe ya kusajili wachezaji wenye uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa uwanjani. Usajili wa Damaro unaweza kuimarisha safu ya ulinzi na kiungo wa klabu hiyo, huku ikiongeza ushindani na nguvu katika mashindano ya ndani na ya kimataifa. Mashabiki wa Simba wanatarajia kwa hamu kuona matokeo ya mazungumzo haya na ikiwa klabu yao itafanikiwa kumpata mchezaji huyu mwenye kipaji na uwezo mkubwa sana. Ikiwa ni dili hili litakamilika, Damaro atakuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha Simba inafikia malengo yake ya kuwa na kikosi imara na chenye ushindani mkubwa. Bila kusahau, mabosi hao wa klabu ya Simba wamezungumza kwamba wakasema kwa sasa hivi lazima waimarishe kikosi chao kutokana na msimu wa hapo nyuma uliopita, lakini pia wakasema kuliko wakose viungo wazuri wa kuimarisha kikosi watavunja benki. Huu ni msemo wa kwa mabosi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo ni kuendelea tu kukushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia Smart Media TZ, nikupe kongole ambaye tayari umesubscribe, umeshare, umelike, umedondosha alama ya comment. Lakini pia nikukaribishe tu wewe ambao ndo siku yako ya kwanza siku hii ya leo, endelea kufuatilia uwe mmoja wa familia kindakindaki katika channel. Hayawe yawe yamekuwa tena katika upande mzima wa kimichezo. Tunajua Tanzania kipaumbele tunachokipa sasa hivi ni upande mzima wa michezo, ambao kila mmoja anatakiwa afanye michezo ili kuimarisha afya ya kwako. Lakini pia tunamwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekipa kipaumbele michezo katika timu mbili ambazo zinaongoza kati ya Young Africa pamoja na Simba Sports Club. Na kubwa kuliko kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na klabu ya Simba. Mabosi wa klabu ya Simba wameanza mazungumzo ya kumsajili kiungo mkabaji raia wa Guinea Mohamed Damaro mwenye umri wa miaka 22. Damaro ambaye kwa sasa anaichezea Hafia FC ya Guinea alijiunga na klabu hiyo mwaka 2020 akitokea Milo FC. Damaro ameonyesha nia ya kujiunga na Simba, jambo ambalo linaweza kurahisisha mchakato wa usajili wake. Mbali na kucheza kama kiungo mkabaji, Damaro pia ana uwezo wa kucheza kama beki wa kati, sifa inayomfanya kuwa mchezaji mwenye thamani kubwa kwa klabu yoyote inayomtaka kuimarisha safu yake ya ulinzi na kiungo. Simba Klabu inajulikana kwa jitihada zake na kuboresha kikosi kila msimu. Inaonekana kuendelea na mipambano kabambe ya kusajili wachezaji wenye uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa uwanjani. Usajili wa Damaro unaweza kuimarisha safu ya ulinzi na kiungo wa klabu hiyo, huku ikiongeza ushindani na nguvu katika mashindano ya ndani na ya kimataifa. Mashabiki wa Simba wanatarajia kwa hamu kuona matokeo ya mazungumzo haya na ikiwa klabu yao itafanikiwa kumpata mchezaji huyu mwenye kipaji na uwezo mkubwa sana. Ikiwa ni dili hili litakamilika, Damaro atakuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha Simba inafikia malengo yake ya kuwa na kikosi imara na chenye ushindani mkubwa. Bila kusahau, mabosi hao wa klabu ya Simba wamezungumza kwamba wakasema kwa sasa hivi lazima waimarishe kikosi chao kutokana na msimu wa hapo nyuma uliopita, lakini pia wakasema kuliko wakose viungo wazuri wa kuimarisha kikosi watavunja benki. Huu ni msemo wa kwa mabosi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo ni kuendelea tu kukushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia Smart Media TZ, nikupe kongole ambaye tayari umesubscribe, umeshare, umelike, umedondosha alama ya comment. Lakini pia nikukaribishe tu wewe ambao ndo siku yako ya kwanza siku hii ya leo, endelea kufuatilia uwe mmoja wa familia kindakindaki katika channel.
Hayawe yawe yamekuwa tena katika upande mzima wa kimichezo. Tunajua Tanzania kipaumbele tunachokipa sasa hivi ni upande mzima wa michezo, ambao kila mmoja anatakiwa afanye michezo ili kuimarisha afya ya kwako. Lakini pia tunamwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekipa kipaumbele michezo katika timu mbili ambazo zinaongoza kati ya Young Africa pamoja na Simba Sports Club. Na kubwa kuliko kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na klabu ya Simba. Mabosi wa klabu ya Simba wameanza mazungumzo ya kumsajili kiungo mkabaji raia wa Guinea Mohamed Damaro mwenye umri wa miaka 22. Damaro ambaye kwa sasa anaichezea Hafia FC ya Guinea alijiunga na klabu hiyo mwaka 2020 akitokea Milo FC. Damaro ameonyesha nia ya kujiunga na Simba, jambo ambalo linaweza kurahisisha mchakato wa usajili wake. Mbali na kucheza kama kiungo mkabaji, Damaro pia ana uwezo wa kucheza kama beki wa kati, sifa inayomfanya kuwa mchezaji mwenye thamani kubwa kwa klabu yoyote inayomtaka kuimarisha safu yake ya ulinzi na kiungo. Simba Klabu inajulikana kwa jitihada zake na kuboresha kikosi kila msimu. Inaonekana kuendelea na mipambano kabambe ya kusajili wachezaji wenye uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa uwanjani. Usajili wa Damaro unaweza kuimarisha safu ya ulinzi na kiungo wa klabu hiyo, huku ikiongeza ushindani na nguvu katika mashindano ya ndani na ya kimataifa. Mashabiki wa Simba wanatarajia kwa hamu kuona matokeo ya mazungumzo haya na ikiwa klabu yao itafanikiwa kumpata mchezaji huyu mwenye kipaji na uwezo mkubwa sana. Ikiwa ni dili hili litakamilika, Damaro atakuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha Simba inafikia malengo yake ya kuwa na kikosi imara na chenye ushindani mkubwa. Bila kusahau, mabosi hao wa klabu ya Simba wamezungumza kwamba wakasema kwa sasa hivi lazima waimarishe kikosi chao kutokana na msimu wa hapo nyuma uliopita, lakini pia wakasema kuliko wakose viungo wazuri wa kuimarisha kikosi watavunja benki. Huu ni msemo wa kwa mabosi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo ni kuendelea tu kukushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia Smart Media TZ, nikupe kongole ambaye tayari umesubscribe, umeshare, umelike, umedondosha alama ya comment. Lakini pia nikukaribishe tu wewe ambao ndo siku yako ya kwanza siku hii ya leo, endelea kufuatilia uwe mmoja wa familia kindakindaki katika channel. Hayawe yawe yamekuwa tena katika upande mzima wa kimichezo. Tunajua Tanzania kipaumbele tunachokipa sasa hivi ni upande mzima wa michezo, ambao kila mmoja anatakiwa afanye michezo ili kuimarisha afya ya kwako. Lakini pia tunamwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekipa kipaumbele michezo katika timu mbili ambazo zinaongoza kati ya Young Africa pamoja na Simba Sports Club. Na kubwa kuliko kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na klabu ya Simba. Mabosi wa klabu ya Simba wameanza mazungumzo ya kumsajili kiungo mkabaji raia wa Guinea Mohamed Damaro mwenye umri wa miaka 22. Damaro ambaye kwa sasa anaichezea Hafia FC ya Guinea alijiunga na klabu hiyo mwaka 2020 akitokea Milo.